Nikaona kabisa kama moyo wangu mimi Nasibu ya nini ya nini? Nikasema so mabibi na mabwana, huyo ndo nilomchagua, ndo furaha yangu, ndo usingizi wangu, ndo anaelewa, anajua, ananipa ninachokitaka. Bibi na bwana, karibuni sana.
Asante sana Diamond Platnumz, na haya ni maamuzi na mwanadamu.
Wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu kufahamu ni nani ambaye atatambulishwa, na of course nafikiri pia wewe ulikuwa una jicho lako kubwa sana kufahamu Diamond Platnumz atamuoa nani, Diamond Platnumz atamtambulisha nani, lakini imebaki ile ile ambayo tulikuwa tunaifahamu. Diamond Platnumz alikuwa na skendo kubwa sana ya kutoka kimapenzi na ZUCHU, na baada tu ya mama yake kusema kwamba angalau mwanaye amepata mwanamke ambaye analizisha moyo wake, wengi wakawa wanafikiri anaweza akawa ni tofauti na ZUCHU. Lakini kwa hiki ambacho kimetokea na hiki ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, tunaweza tukasema kwamba Diamond Platnumz na ZUCHU wataendelea kuwa kwenye story yao ile ile kwamba wao ni wapenzi. Na nikwambie tu za ndani zaidi ni kwamba huenda hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kinaweza kikawa ni kitu ambacho kitawapoteza kidogo mashabiki kukaa na kuzungumza kuhusiana na Diamond pamoja na ZUCHU. Lakini kwa story kubwa sana ambayo inaonekana, Diamond pamoja na ZUCHU hawa watakuwa kwenye kuna mahusiano fulani hivi hapo, kutokana na tulitegemea kumuona mwanamke mwingine ambaye huenda Diamond Platnumz angemtambulisha, lakini pia watu wa karibu wa Diamond Platnumz walikuwa wanajaribu kuonyesha watu kwamba ZUCHU atabaki kuwa ZUCHU. Of course nafahamu kwamba ZUCHU ni mmoja kati ya warembo ambaye amepata comments nyingi sana na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia skendo ya Diamond Platnumz kutembea na ZUCHU. Imekuwa ni skendo kubwa sana kwa sababu kuna wengine wanasema ZUCHU anaendana na Diamond Platnumz, lakini kuna wengine wanasema ZUCHU hamfai Diamond Platnumz. Wewe uko upande gani? Niambie kwenye sehemu ya comment hapo kwamba mimi bana niko upande wa ZUCHU na Diamond Platnumz wanafaana sana, wanaweza wakaenda pamoja na wanaweza wakatengeneza penzi likawa zuri zaidi na wanaweza wakapata watoto ambao watakuwa warembo zaidi. Tunafahamu Diamond Platnumz amepata watoto wazuri sana akiwa na Zari the Boss Lady, lakini pia amepata watoto wazuri sana akiwa na Hamisa Mobetto, lakini pia amepata mtoto mzuri pia akiwa na Tanasha Donna, na kuna mwingine ambaye watu hawamfahamu. So story kubwa ilikuwa ni Diamond Platnumz kumtambulisha mwanamke wake ambaye atafunga naye ndoa, mwanamke ambaye anampa furaha, mwanamke ambaye anampa usingizi, mwanamke ambaye anamfanya Diamond Platnumz sasa atulie kwenye ndoa. So mashabiki wengi wakawa wametega sikio, na nikwambie tu kwamba huenda Diamond Platnumz na hizo skendo za kutoka na ZUCHU kimapenzi zinaweza zikawa zina ukweli ndani yake, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujamuona Diamond Platnumz akimtambulisha mwanamke mpya ambaye huenda akawa ni tofauti na ZUCHU. Na of course tunaona jinsi ambavyo penzi la ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz linavyokuwa tamu wakiwa pamoja, wakishuka pamoja kwenye gari, wakifanya hivi, wakifanya vile, wanakuwa ni watu ambao wanawavutia watu wengi sana. Yaani mahusiano ambayo hayako rasmi sana kwamba ni Diamond pamoja na ZUCHU, lakini ukiyafuatilia ni mahusiano ambayo yamekuwa yana trend sana, na ndio maana tunaiona historia ya Diamond kuwa na ZUCHU haikauki midomoni kwa watu, lakini pia wao wenyewe wanazidi kuonyesha kwamba kuna mahusiano ambayo yanaendelea baina yao, ingawa hawajaweka rasmi kabisa kwamba bana, mimi na ZUCHU tuko official. Na Diamond Platnumz ni mgumu sana kuyaweka wazi mahusiano yake. Tumeona hivyo kwenye mahusiano mbalimbali ambayo aliwahi kupitia. Mahusiano yote Diamond Platnumz hajawahi kutangaza na kusema kwamba huyu ndo rasmi atakuwa mwanamke wangu au nitamfunga naye ndoa na vitu kama hivyo. Inakuwaga tu ni story ambazo zina trend, zina trend, mwisho wa siku tunaona labda amejipatia mtoto na huyo mwanamke na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa Diamond Platnumz tumbakize hapo kwa ZUCHU, tubaki kwenye hiyo story ya Diamond Platnumz na ZUCHU, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna mwanamke mwingine ambaye ametangazwa kwamba anaweza akawa anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Enjoy na utizame hii video ambayo imekuwa na vituko vingi sana. Nafikiri wewe pia kama hujaitizama vizuri unaweza ukaiangalia hapa ukafurahia zaidi, kwa sababu mambo ni makubwa sana. Kupitia Bongo Touch ndio sehemu sahihi ambayo unaweza kupata update mbalimbali ambazo sisi tunakuletea. Niambie kwenye sehemu ya comment hapo. My name is JS and always Bongo Touch is my family.
Sasa jambo ni zito hilo.
Ndio.
Haina haja kusimama pale hapa hapa. Mimi si ndo nakusimamia kwa nyuma. Wanasema kama shoes imepata mjambaji. Na wanasema mbuzi kafia kwa muuza supu.
Na kuamkia, yani usiku wa leo kuamkia kesho, kuna watu watapigwa na kitu kizito chenye ncha kali. Na kwa sababu niko hapa hamna kitakachoharibika. Binafsi sina haja kujitambulisha, shughuli zangu zinajulikana. Nimekuelewa, tulia kwanza, usiwe na wasiwasi. Niko hapa. Kama alivyomtambulisha hapa bwana harusi kwamba kuniita mimi kama best man. Kama mtaona mimi sifai, basi nyinyi mnafaa. Maana mtu akishaamua bwana mimi nimeamua kuwa na mtu fulani ndio ananifaa katika jambo langu, basi hamna kitakachoharibika. Na mimi na bwana harusi kiufupi ni watu wazito, mnatujua. Na kila mtu kwenye sekta yake anajulikana uzito wake. Na tuko hapa kwa ajili ya ili lililotuleta hapa. Na mimi kama best man niseme kwamba huyu bwana alipozama na mimi kuna sehemu pia nimezama, lakini sio mbali sana, ni humo humo. Lazima uzame sehemu ambayo ina speed ya 4G.
Super kabisa,
Super.
Super 4G.
super 4G.
Alafu inapatikana kila sehemu. Ogopa hiyo. Ogopa. Hiyo hatari baba. Fela, hatari hiyo mjomba. Hiyo unatulia hapa pembeni unagusa tu futari, viazi, sausage, yani hatari tu. Lakini pia kumbuka haina kusuasua. Ndio maana nasema kama kitu hakina kusuasua manake kuna sehemu zinasuasua. Ubabaishaji mwingi. Unapigwa kidogo usiku unaibiwa visenti vyako kwa asubuhi unasema hey, mbona hamna kitu? Kuna watu wezi mjomba, lakini hapa unaambia kuna kusuasua, speed ile ile ya 4G, hatari tu. Kiufupi, na mimi nimehamia Airtel.
Makofi kwa Mshenga best man huyu bwana, mtu mzito.
Ndio.
Hapo nilikuwa sijamuona. Kumbe Zembwela. Mzee mwenzangu sio kwa, hebu nikuhagi kwanza.
Na bwana. Habari.
Na kushawishi uhamie.
Tumehamia.
Kwa sababu mimi si unajua nilipokuwa niko huku rasmi.
Ndio.
Ijulikane hivyo. Kwa hiyo maana yake na maana leo nitasimikwa rasmi nikiwa na bwana harusi.
Sawa. Leo. Sawa.
Ila bwana harusi kama ni sound kweli ataoa leo.
Iko hivi. Huyu bwana kwa namna ambavyo wiki nzima hii ametusumbua. Kaoa. Kaoa Joti, mashaka ondoa, na mimi sio nikaribishe. Mimi niwakaribishe ninyi.
Maana yake wewe ni mwepesi sana kukaa mbali na nguo.
Sana. Nakuelewa. Nakuelewa. Na mimi na kama miezi miwili tumekutana pamoja.
Ndio.
Sikuwa najua kama una afya nzuri kiasi hiki.
Lakini nataka hapa pazito.
Huku ulipohamia. Ndio maana nakwambia nilikuwa sijui.